Bwana, hapa nipo kama mdogo kwenye sanaa, nafanya sanaa ya movie, nafanya sanaa ya muziki. Lakini katika muziki kuna watu kibao ambao wanazunguka katika akili yangu, lakini kakangu Ada ndo one perfect aweza kutosha na Kayumba na watu kibao. Kwa hiyo nipo hapa nafanya kila kitu ambacho nimekuja katika sanaa, nafanya movie, nafanya muziki. Siku ya leo we watakijuta. It's my time.
Mzee wa Misumari bwana, stori zako mimi nilizisikia. Mara ya mwisho ulikuwa kwenye series ya Chado ambaye baadaye ukachomoka na stories zikaja kwamba mna mtafaruku, na baadaye Chado akaja na series nyingine ya sasa hivi ambayo inaitwa Oktoba 22, pia haumo. Maanake bado hamjamaliza kati yako wewe na Chado.
Sijali wala nini, yaani kikubwa ni mapambano. Unajua hata Diamond aliweza kuwatengeneza wasanii kibao, na katika wasanii wao mpaka leo wanafanya vizuri, kuna mwingine anafanya vizuri, lakini mimi naamini kuwa kama Mzee wa Misumari, kutokana na nimetoka katika mikono ya Chado, sijatoka katika mikono ya Chado, nimetoka katika mikono ya watu wengi, lakini katika mikono ya Chado wao kunitambulisha mimi katika dunia nzima, wakanielewa mimi ni nani, nafanya nini, kwa sababu kuna kanti kibao, si ndio? Namaanisha hivyo, lakini naamua kufanya vizuri kutokana na sanaa yangu, najiamini, nafanya vizuri. Mzee wa Misumari sichekeshi, sinaga ngwee, ila nafanya kweli. Jamani, mimi nafanya kweli. Ukileta naleta, ukitaka nataka, utaki nataka, utajua wewe. Ndio maisha ya Mzee wa Misumari, maana yake hivyo hivyo. Nimeandaa geng yangu inaitwa Misumari Gang, na Misumari Gang nashukuru Mungu kwa inafanya vizuri katika tasnia nzima ya sanaa. Nimeandaa kazi kibao zimepita, ila na kazi mpya jamani, coming soon. Neno langu moja tu, sio kwamba ni lini kazi gani, ila coming soon. Nenda YouTube pale, andika Mzee wa Misumari, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ya all ili upate vipindi vyangu vyote tofauti ambavyo vinavyokuja leo na kesho. Jamani, Mzee wa Misumari nimekuja vizuri, ila katika bese ya ada nimekuja vizuri zaidi. Je, unajua katika sinema nakujaje? Stay tuned. Mzee wa Misumari, Misumari time kwa heshima.
Mzee wa Misumari, wadada wengi kwenye comment huwa wanakucomment pale, bwana, huyu jamaa anaonekana ni muhuni sana, hata kudate naye ni ngumu. Katika maisha halisi mpenzi wako anavumilia uhuni ambao unaofanya ama ni maigizo tu ambao unafanya katika series?
Mimi nafanya sanaa yangu kama maigizo, ila katika maisha yangu halisi ni mtu ambaye special sana. Jamii inanipenda, inapenda ninachokifanya, ila wewe ukitaka mimi nataka, ukileta mimi nakuletea zaidi ya unavyoleta wewe. Yaani ukileta umejifunza, mimi nakuletea elimu zaidi ya wewe. Yaani unavyotaka wewe usela, mimi nakuletea usela zaidi. Yaani ukileta usela nakuletea usela zaidi. Kama usela wako unabeba mapanga, mimi nakuletea vifaa ambavyo hujawahi kuviona katika dunia. Ukija bastola, mimi nakuletea serikali ya dunia nzima, kuanzia Tanzania, Mama Samia respect na sheria zote. Ila Mzee wa Misumari utajuta kuba babake kiuno chako. Naitwa Mzee wa Misumari, Misumari time kwa heshima.
Bwana, asante sana Mzee wa Misumari.
Asante sana, nawapenda, ila msisikie vibaya. Sanaa, maisha yetu, maisha yangu, maisha yenu mnaishi nyie. Mimi naishi nyie kama maisha ya kawaida, ila sanaa nitabaki katika sanaa, kwa sababu sanaa ina vitu vingi ambavyo wengi hawavijui. Unajua kuna, labda nieleze kidogo, kuna watu waishi Masaki, Mbezi, wapi, watu waishi Buguruni, si ndio? Kimboka, ukirudi Vingunguti, ukienda Tandale, wapi, Mbagala, maisha fulani ya ugaigai. Mimi masala wanangu, mimi sio rahisi, ila mimi ni mzee wa misumari. Mimi sio rahisi, ila ni mzee wa misumari. Wanangu, tuishi kitikeli, tufanye kitu ambacho kinahusika katika jamii, tusifanye nje ya jamii. Elimu ni sisi wanaume, wanaume masela wote, maana sisi ndio mababa. Wanangu masela, msipinde, msikatekate kona, mkiharibu kuba babako kiuno chako utajuta.
Nakubali na
Bwana, hapa nipo kama mdogo kwenye sanaa, Nafanya sanaa ya movie, nafanya sanaa ya muziki. Lakini katika muziki kuna watu kibao ambao wanazunguka katika akili yangu, lakini kakangu Ada ndo one perfect aweza kutosha na Kayumba na watu kibao. Kwa hiyo nipo hapa nafanya kila kitu ambacho mmekujua katika sanaa. Nafanya movie, nafanya muziki. Siku ya leo we watakijuta. It's my time.
Mzee wa Misumari bwana, stori zako mimi nilizisikia. Mara ya mwisho ulikuwa kwenye series ya Chado ambaye baadaye ukachomoka na stories zikaja kwamba mna mtafaruku, na baadaye Chado akaja na series nyingine ya sasa hivi ambayo inaitwa Oktoba 22, pia haumo. Maanake bado hamjamaliza kati yako wewe na Chado.
Sijali wala nini, yaani kikubwa ni mapambano. Unajua hata Diamond aliweza kuwatengeneza wasanii kibao, na katika wasanii wao mpaka leo wanafanya vizuri, kuna mwingine anafanya vizuri, lakini mimi naamini kuwa kama mzee wa misumari, kutokana na nimetoka katika mikono ya Chado, sijatoka katika mikono ya Chado, nimetoka katika mikono ya watu wengi, lakini katika mikono ya Chado wao kunitambulisha mimi katika dunia nzima, wakanielewa mimi ni nani, nafanya nini, kwa sababu kuna kanti kibao, si ndio? Namaanisha hivyo. Lakini naamua kufanya vizuri kutokana na sanaa yangu, najiamini, nafanya vizuri. Mzee wa misumari, sichekeshi, sinaga ngwe, ila nafanya kweli. Jamani, mimi nafanya kweli. Ukileta naleta, ukitaka nataka, utaki nataka, utajua wewe. Ndio maisha mzee wa misumari, maana yake hivyo hivyo. Nimeandaa geng yangu inaitwa Misumari Gang, na Misumari Gang nashukuru Mungu kwa inafanya vizuri katika tasnia nzima ya sanaa. Nimeandaa kazi kibao zimepita, ila na kazi mpya jamani, coming soon. Neno langu moja tu, sio kwamba ni lini kazi gani, ila coming soon. Nenda YouTube pale, andika Mzee wa Misumari, hakikisha na subscribe na kubonyeza alama ya kengele ya all ili upate vipindi vyangu vyote tofauti ambavyo vinavyokuja leo na kesho. Jamani, Mzee wa Misumari nimekuja vizuri, ila katika bese ya ada nimekuja vizuri zaidi. Je, unajua katika sinema nakujaje? Stay tuned. Mzee wa Misumari, Misumari time kwa heshima.
Mzee wa Misumari, wadada wengi kwenye comment huwa wanakucomment pale, bwana, huyu jamaa anaonekana ni muhuni sana, hata kudate naye ni ngumu. Katika maisha halisi mpenzi wako anavumilia uhuni ambao unaofanya ama ni maigizo tu ambao unafanya katika series?
Mimi nafanya sanaa yangu kama maigizo, ila katika maisha yangu halisi ni mtu ambaye special sana. Jamii inanipenda, inapenda ninachokifanya, ila wewe ukitaka mimi nataka, ukileta mimi nakuletea zaidi ya unavyoleta wewe. Yaani ukileta umejifunza, mimi nakuletea elimu zaidi ya wewe. Yaani unavyotaka wewe usela, mimi nakuletea usela zaidi. Yaani ukileta usela nakuletea usela zaidi. Kama usela wako unabeba mapanga, mimi nakuletea vifaa ambavyo hujawahi kuviona katika dunia. Ukija bastola, mimi nakuletea serikali ya dunia nzima, kuanzia Tanzania, Mama Samia respect na sheria zote. Ila Mzee wa Misumari utajuta kuba babake kiuno chako. Naitwa Mzee wa Misumari, Misumari time kwa heshima.
Bwana, asante sana Mzee wa Misumari.
Asante sana, nawapenda, ila msisikie vibaya. Sanaa, maisha yetu, maisha yangu, maisha yenu mnaishi nyie. Mimi naishi nyie kama maisha ya kawaida, ila sanaa nitabaki katika sanaa, kwa sababu sanaa ina vitu vingi ambavyo wengi hawavijui. Unajua kuna, labda nieleze kidogo, kuna watu waishi Masaki, Mbezi, wapi, watu waishi Buguruni, si ndio? Kimboka, ukirudi Vingunguti, ukienda Tandale, wapi, Mbagala, maisha fulani ya ugaigai. Mimi masaa yote wanangu, mimi sio rahisi, ila mimi ni mzee wa misumari. Mimi sio rahisi, ila ni mzee wa misumari. Wanangu, tuishi kitikeli, tufanye kitu ambacho kinahusika katika jamii, tusifanye nje ya jamii. Elimu ni sisi wanaume, wanaume masela wote, maana sisi ndio mababa. Wanangu masela, msipinde, msikatekate kona, mkiharibu kuba babako kiuno chako utajuta.